Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini ndugu zangu, ninazungumza kwa dhati kwamba nina mambo mengi ambayo nina wajibu wa kuyatekeleza katika jiji hili la Dar es Salaam. Dar es Salaam imebadilika sana. Nilikuwa najaribu kumsikiliza mbunge Mtemvu alivyokuwa akijieleza hapa. Ninyi ndugu zangu wa Dar es Salaam mtakuwa mashahidi. Tuliwakosa muda mrefu wabunge wa aina yake. Na ndiyo maana saa nyingine tuwe tunajilaumu kwa kukosea kuchagua. Alivyokuwa akiomba tu pale, akinyenyekea, mimi nimeguswa sana. Sifahamu hizo heka 52 ulizoziomba ni za wizara gani, mimi ninakupa, nazitoa. Kwa sababu huziombi kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba yako. Unaziomba kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge ambao kwa dhati kabisa walijipanga kwenye jua na kwenye mvua, wakanipigia kura mimi na wakakupigia kura wewe na wakawapigia kura madiwani. Nakupa hiyo zawadi ya heka 52 bure ukaziendeleze kwa ajili ya wananchi hawa. Nikitoka sijakupa, nitatoka na uchungu. Umenifurahisha sana. Hongera sana Mtemvu, hongera sana wananchi wa jimbo hili kwa kufanya mabadiliko makubwa. Leo tunazungumza barabara za Ubungo nyingi haziko kwa kujengwa kwa lami. Lakini nani angeenda kujenga barabara za lami kama hujaombwa? Walikuwa hawapo wanaoomba hizo barabara za lami. Nimeshangaa kusikia leo kwamba barabara za lami katika jimbo lako ni kilomita 5 tu. Huwezi ukaamini kama palikuwa na viongozi wa bunge ambao walikuwa wanawakilisha watu kushindwa kuomba vitu kama hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana waliokuchagua wewe pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu sasa nitakwenda kuangalia ni namna gani nitaongeza barabara zako humu ndani. Chief Executive wa TANROADS yuko hapa. Nitaomba ukapite baadhi ya barabara pamoja na mbunge na viongozi, alafu utaniletea mapendekezo ni ipi barabara tunaweza kuijenga kwa kiwango cha lami katika jimbo hili la Kibamba pamoja na Ubungo. Yaani nafurahi. Jamani, Dar es Salaam mmenifurahisha. Ukigeuka kule kuna Mtemvu, ukigeuka huku kuna Nzungu, ukigeuka huku cha Ulembo, yaani CCM, CCM oye. Jamani, mnisamee kama nimefanya kosa, nataka nilisahau tu. CCM oye. Hii ndiyo nchi ninayotaka kuijenga. Unapokuwa kiongozi ni lazima upate watu ambao wanawakilisha watu. Usipopata connection huku kazi haziendi. Kwani soko hili lilimsubiri mpaka wakati wa huyu Mtemvu aje hapa? Lakini ni viongozi wanaojituma. Mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, mmeanza vizuri sana. Viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mjipongeze kweli. Mmeokoa maisha ya wana Dar es Salaam. Lakini pia sio uongo. Mtu ukiwa na chakula chako umekificha, huwezi ukapelekea mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Dar es Salaam yote karibu ilikuwa ni watoto wa jirani. Nikificha nitakuwa na wadanganya.
Sasa mmenizalia watoto asilia. Hongereni sana Dar es Salaam. Maendeleo hayana chama, lakini lazima kiwepo na chama kinachotoa maelekezo. Haya yote yameandikwa kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Sasa unapochagua watu kama wakina Mtemvu na wabunge, mkamchagua na rais, mkachagua na madiwani, mimi mmenirahisishia. Mmenirahisishia kuchapa kazi kweli kweli. Na ndiyo maana linapojitokeza swala la kufanya mabadiliko katika kuhakikisha mambo yetu yanafika haraka, lazima niyatekeleze. Kwa hiyo nimeanza na hili kwa mbunge wenu ambaye pia amezungumzia kuhusu maji, na watu wangu wa maji wanasikia. Nina uhakika mambo haya yatakuwa solved. Alafu unapata raha unapoombwa pia kwa lugha nzuri. Mtu unaombwa kwa kutukanwa tu, na wewe unamtukana kwa kumnyima miradi, kwa sababu nao waomba sio malaika. Ni malaika tu anaweza akatukanwa bado akakusamehe, lakini kwa binadamu mwenye moyo wa kawaida anahitaji pia kuombwa kwa unyenyekevu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo hili swala la maji, swala la barabara na masuala mengine, ninaomba wanaohusika muanze kulishughulikia kwa kikamilifu. Hata kama pamepunguka kiasi fulani, tutaangalia mahali gani tunaweza tukanyofua na kupeleka. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kibamba, hamkukosea, tembeeni kifua mbele. Kibamba oye! Ubungo oye! Ndugu zangu wa Ubungo, leo nimekuja kwa kazi hii. Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu, kwa sababu angeandika Jafo stendi. Kwani kuna ubaya gani Mzalamu na Mkwere jina likaitwa hii stendi? Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Stendi oye! Kwa Kwa sababu nilikuwa naangalia katibu mkuu akieleza hapa yale yaliyomo humu. Kuna ofisi ya immigration. Ofisi ya immigration haimsaidii machinga. Kuna hoteli, inawezekana machinga hata ingia mle kwenye hoteli. Kuna gesti, inawezekana machinga hata ingia mle. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo sina uhakika vitawagusa namna gani hawa watu. Sasa nitoe wito kwako Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi, mumenipa jina mimi goja nilikubali kwa ajili ya kuwatetea hawa watu. Na mimi nataka niwaambie, nataka niwe balozi wao. Sasa kama mnataka hivyo, nataka hii stendi itakapoanza hawa wamachinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao. Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu, kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe nayo inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge.